Naomba tukae. Haya ndiyo matokeo ya mshauri mkuu. Zile moja moja ambazo tumezihesabu ni 54. Rafael Machimu amepata kura 65. Simon Mwakiliku amepata 111. Daktari Livingstone Dennis amepata kura 2681. Kwa hiyo jumla ya kura zote ni 2911. Nirudie tena. Zilizo moja moja ni 54. Rafael Mwachimu alipata 65. Simon Mwakaliku amepata kura 111. Dr. Livingstone Dennis kura 2681. Kwa hiyo kura jumla zote ni 2911. Kwa hivyo namtangaza Livingstone kuwa mshauri mkuu. Amen. Basi natoa shukurani zangu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu na waandalizi wote wa mkutano huu, na jukumu langu mimi pia ni kuwatambulisha viongozi wetu ambayo Bwana Mungu ametupatia tena waendelee kufanya kazi hii. Wa kwanza, Askofu Mkuu Dr. Brown Abel Mwakipesile, naomba aje. Makamu Askofu Mkuu ni Dr. Joshua Benjamin Wawa. Anayefuata ni Katibu Mkuu Dr. Leonard Majula Mwaizarubi. Mtunza Hazina Mkuu Dr. Braigod Zawadi Mgonja. Mshauri Mkuu Dr. Livingstone Dennis. Piga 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 makofi wanapokuja. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni jukumu langu kuwatangaza kwamba hawa ndio viongozi sasa Mungu amechagua na wakabidhi kwenu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuzidi.
Nitawaombea alafu niwaruhusu washike kazi zao, na Bwana Yesu atatenda kazi zake ndani yetu. Naomba kabla sijaomba nisome andiko hili ili tuende kwa haraka. Kwa Mwanza, naomba uje nisome Kiswahili. Matendo 13. Matendo 13 kuanzia kifungu 1.
Matendo 13 mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lilokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro.
Asante sana. Wakisha pelekwa na Roho Mtakatifu. Kazi ya Mungu bila nguvu za Roho Mtakatifu huiwezi. Roho Mtakatifu anastahili kuwa kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni mwombezi wetu. Yesu mwombezi wetu. Ukiwa na Roho Mtakatifu na kumtii, hakuna jambo lililo gumu. Biblia inasema kama Roho yule aliyekaa ndani ya Kristo Yesu anakaa ndani yenu. Maana Roho ndiye alimfufua Kristo Yesu. Nasema huyo Roho atauhisha miili zenu na hata kuwafanya kuwa wazima. Na watumishi wa Mungu hawa, ninyi ambao tumekuja kushuhudia kazi ya Roho Mtakatifu, tunaomba Mungu sana Roho huyo aliyewalinda siku zote na kuwafikisha mahali hapa. Alafu timu yangu hii, ninyi ni watu wa maana sana. Watu wa maana sana ninyi. Mmenitia moyo na ile kazi mmefanya. Tungaliendelea hapa mpaka usiku, lakini masaa kama haya ni mazuri ambayo Bwana Yesu atawasaidia. Basi nitaomba ndio niruhusu aka Bishop na timu yake wachukue sehemu zao sasa katika kazi ya Bwana. Tuombe. Mungu Baba, nakushukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hii ni siku ya uwezo, siku ya mamlaka. Shetani hana nafasi. Mwana wa Mungu Baba, hii ni kazi nzito, lakini sasa tumeanza upya tena kwa uwezo, kwa mamlaka, kwa ishara na maajabu, maana hatuko peke yetu. Watumishi hawa Mungu, kila mmoja wao Bwana ni sifa kutoka kwako, ni kipawa umetupa sisi. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo. Na waombea baraka na uzima na ushindi na ufahamu na hekima ya kutosha. Adui huna nafasi. Shirika mzima wa EAGT ulimwengu mzima lazima utasonga juu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote wanaoshiriki kazi hii wabarikiwe, wainuliwe juu, wasonge mbele.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na shetani akiona kushindwa kwake, tunampa Bwana sifa na utukufu na furaha mioyoni mwetu. Bwana waponye, Bwana wainue, Bwana wape mambo mapya. Yesu ambaye uko pamoja nasi, na shukuru haya umetenda pamoja nasi, yaliyobaki na kabidhi mikononi mwako, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Amen.
Mtazamaji wa Sibuka TV, tupo ndani ya Chimwaga ukumbi hapa Dodoma, na kama ambavyo unaona tayari askofu mkuu wa EAGT ameshaweza kupatikana, na zoezi linaloendelea, msimamizi mkuu wa uchaguzi akiendelea kusalimiana na viongozi. Hivi sasa anasalimiana na mweka hazina mpya ama mweka hazina mkuu ambaye amechaguliwa siku ya leo na kuwapongeza mara baada ya kuweza kupitishwa kwenye uchaguzi huu mkuu. Na sasa kinachoendelea ni nafasi kwa askofu mkuu aliyechaguliwa siku ya leo kupewa neno la kuzungumza. Basi turudishe maiki kwa meza.
Amen, amen. Naomba tukae. Asante Askofu Mkuu Monde Matthew kutoka Nairobi kwa kazi kubwa ambayo umefanya kwa uaminifu, kwa uzuri, kwa ukamilifu. Mungu akikutumia pamoja na timu yako kama ulivyosema. Mioyo yetu imejaa shukrani nyingi, kwanza kukubali kuja, lakini kwa kufanya kazi kwa kutumia muda mrefu